Naam, ni mie mtunzi na mghani Chomsky Mswahili, ukipenda niite Malengampevu. Nimeliandika shairi lenye mada woga wa nini? Shairi hili nimeliandika kwa mujibu wa watahiniwa wana kidato cha 4 na darasa la 8 ambao wanakusudia kufanya mtihani wao wa kitaifa. Naam, karibuni muweze kuburudika na kufurahika. Asanteni. Walimu, habari zenu, muliko muhali gani? Mie pia moja wenu, mnijibu kwa maoni. Pia na majina zenu tujuaneni tungoni. Toni ndilo jina langu, Malenga silo halisi. Au Malengampevu, ninakotoka ni Ndhiwa. Nimeshapata wokovu, huku ninaheshimiwa. Nafundisha lugha pevu, Kiswahili twaelewa. Natumai mutayari, pamwe hakuna kufeli. Zikiwemo pande zote, tayari wote ngangari. Hawatetemeki pote, mioyoni imejawa ari. Ari kuyajibu yote, wafunge zao safari. Watahiniwa jamani, mitihani ni mepesi. Japo limeshawadia, msiwe na wasiwasi, muzidi kufuatilia bila kuacha nafasi. Wasia kuzingatia bila mitazamo hasi. Kupata alama 100 lisiwe jambo shokwa. Pia matamshi bora, irabu ama vokali, mkao ulimichora nazo ala mbalimbali. Kisha na utie fora, usivuke kila ngeli. Kumbuka sejua ngeli haijui Kiswahili. Insha zote pia jua alama zo 20, na vitenzi kunyambua mhifadhi akilini. Alafu kuchanganua kwa njia zote wandani. Mtaka kujua jambo ni lazima aulize. Kuna isimu jamii ikiwemo na sajili, panahitaji bidii kudurusu kulihali. Nazo fasihi dadi pia zipo mbalimbali, zinahitaji masomo pasipo tone uvivu. Na la tatu karatasi, mbinu za uandishi. Kuna kona umilisi, riwaya kiburudishi. Maigizo ndo rahisi, mchezo wenye vituishi. Sikwepe hadithi fupi, ni tamu kupindukia. Kadiri mnavyosoma mkumbuke ushairi, umuundo zima zima, uhuru wa mshairi. Papo patakuwa pema, elewa lugha nathari. Kisha upige kifua, kivamia jinamizi. Kwa heri ninawaaga, Jalali awajalie, hata Kesha tagani lazima aungue, msithubutu kumwaga busara mzichague. Kila laheri wa ndani ahuwe.